Niwaalike sasa tufuatane sote kwa pamoja tukifungua kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 10 na tutaanzia fungu la 25. Kitabu cha Luka sura ni ya 10 kuanzia fungu la 25 pamoja na hadi 37. Kwa hiyo tutaenda katika sehemu hiyo. Katika sura hii mimi nimetoa kichwa changu cha somo ambacho kinasema jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Hicho ndicho kichwa chetu cha somo la mchana wa leo. Na somo letu linatoka kama nilivyotaja kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa sura ya 10 fungu la 25, tutaenda hadi fungu la 37. Jirani yangu ni nani? Ilikuwa ni swali ambalo pia likiwasumbua Wayahudi. Walitamani kufahamu jirani yao ni nani. Na hivyo Yesu akawafundisha kuelewa jirani ni nani. Lakini walipokuwa wakitazamia kumfahamu jirani yao ni nani, hawakukusudia kumpata jirani kwa mataifa mengine, lakini pia hawakukusudia kumpata jirani kutoka kwa Wasamaria. Kwa hiyo wanapouliza jirani yangu ni nani, kusudi lao ni kufahamu katika jamii yao ya Wayahudi, na wanatamani kufahamu sasa ni umbali gani ambao utanisaidia mimi kufahamu jirani yangu anaishia katika mipaka gani. Walitamani kufahamu sasa, je, jirani aishie umbali gani? Kwa sababu mimi ninaishi maeneo haya hapa. Je, jirani yangu itabidi afikie sehemu ipi ili niwe na kikomo cha kufahamu sasa mimi majirani zangu ni hawa wanaoishi katika mazingira haya. Kwa walitamani kufahamu sana jirani zao alikuwa ni yupi. Yesu akaenda kuwaeleza habari za jirani kwamba jirani yao ni yupi. Lakini Yesu alitamani waelewe jirani hatokani tu kwamba na jamii ya Wayahudi, lakini jirani anatokana na mtu yoyote ambaye ana uhitaji. Wakati Yesu akiendelea kuwapa taarifa au kuwafundisha kuhusu habari za jirani, ndipo sasa akatokea mwanasheria mmoja akauliza swali, na nitamwomba sasa Sileta achukue mic kama anaweza kuipata ili asome lile fungu la 25, fungu la 25 hadi fungu la 28.
Neno Bwana anasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini? Imeandikwa nini? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. 28 Akamwambia, umejibu vema, fanye hivi nawe utaishi.
Sasa mwanasheria anakuja kumuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Majibu ya Yesu yanatolewa, na Yesu hakutaka atoe jibu moja kwa moja. Akamuuliza, wewe unasomaje au imeandikwaje katika Torati? Na akasema vizuri, katika Torati imeandikwaje? Bwana asifiwe. Na Yesu akahitimisha ya kwamba na wewe umejibu vema, Basi fanya hivyo na wewe utaishi. Jibu la Yesu katika swali la mwanasheria limeelekeza katika pande mbili. Maana mwanasheria alipoulizwa ya kwamba imeandikwaje katika Torati, nawe unasomaje? Akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Lakini anamalizia tena na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo jibu hili limeunganisha sehemu mbili katika kumpenda Mungu, lakini na kumpenda nani? Jirani. Yawezekana tukawa tumeweka jitihada za kumpenda Mungu, lakini bado hatuwapendi watu wengine. Mwandishi anasema kwamba matokeo ya mwisho ya mtu yanategemea jinsi alivyoitii sheria yote. Matokeo ya mtu yanategemea jinsi alivyoitii sheria yote. Na sheria inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Maana yake umpende Mungu katika nyanja zote, lakini pia umalizie na kumpenda jirani kama nafsi yako. Jambo hili la kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni gumu na linahitaji uongofu wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana tulipokuwa tukijifunza habari za kusamehe, ilionekana ni jambo gumu. Bila kuwa na Roho wa Yesu katika maisha yetu, tutaishia kusema kwamba nitakusamehe lakini sitasahau, na kumaanisha kwamba bado hatujasamehe. Maana kama hutasahau utaendelea kumkumbuka, na unapomuona utakumbuka jambo aliyokufanyia. Kwa hiyo automatically haujamsamehe. Sasa mwanasheria akaongeza swali lingine, jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Silete, naomba usome fungu la 29.
Alitaka kujidai haki, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Akataka sasa kujua sasa jirani yangu ni nani huyu. Sasa kumbuka, mwanzoni Yesu anafundisha habari za huyu jirani, na wakati akiendelea kufundisha ndipo sasa huyu mwanasheria akaja kuuliza afanyeje sasa ili apate uzima wa milele. Sasa wakiwa wanaendelea kutafakari habari za jirani, ndipo Yesu anaenda kuwafundisha habari za jirani kwa kutumia kisa cha Msamaria mwema. Naomba uendelee kwa mafungu yanayoendelea.
Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Maria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule Aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo.
Asante. Sasa Yesu habari za jirani kwa kupitia kisa cha Msamaria. Akaeleza habari za mtu aliyekuwa anasafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, ya kwamba ilikuwa ni njia ambayo ni ya jangwa, lakini ni njia ambayo ina maporo, lakini ni njia ambayo ina maporomoko ya miamba. Kwa hiyo maana yake ni njia ambayo ilikuwa na maovu mengi yakifanyika katika njia ile, na njia ambayo ilikuwa na wanyang'anyi katika sehemu hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao wanapora wengine mali zao, lakini kulikuwa na watu ambao hawaishi tu kupora mali zao, lakini walikuwa wakiwadhuru katika miili yao. Sasa mtu mmoja akawa amepita katika njia hii, lakini akakutana na hawa wanyang'anyi ambao walimdhuru katika mwili wake, lakini pia na kuchukua mali zake alizokuwa nazo. Sasa wakapita watu wa Mungu katika njia hii ambayo hii njia ina mtu ambaye amepatwa na wanyang'anyi, na hivyo wakampiga na kumharibu. Sasa watu wa Mungu wanapita katika njia hii. Alianza kupita kuhani, kuhani akapita katika njia hii, na mwisho akapita Mlawi. Hawa wote ni watu ambao walikuwa wakihudumu katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunategemea ya kwamba hawa watu sasa, baada ya kuwa wamejifunza neno la Mungu, wanaelewa utaratibu wa kuwahudumia watu. Lakini walipokuwa wamekutana na huyu mtu aliyeanguka, walikuwa wakipita mbali, wakienda mbali na kuona kwamba hakuna kitu ambacho kilichopo mahali pale. Neno la Mungu linasema lakini, kuashiria kwamba kuna jambo linatokea ambalo sio la kawaida, kumaanisha kwamba kuna mtu anaenda kufanya jambo, lakini wale waliotakiwa kufanya jambo hawajalifanya. Akatokea Msamaria, watu ambao walikuwa wametengwa kwa Wayahudi, waliokuwa wanadharauliwa. Sasa anatokea anapita katika njia hii, na anapopita katika njia hii anakutana na mtu ameanguka na amedharauliwa, amepewa madhara katika mwili wake, na sasa anapomuona anamhudumia. Ndipo Yesu anamuuliza yule mwanasheria, sasa kati ya hawa watu wote ni yupi aliyekuwa jirani? Bwana asifiwe. Unajua sisi tunamfahamu jirani kupitia aya tunayojifunza, na tunamfahamu jirani kwa sababu Kristo alitufundisha. Lakini wenzetu walitamani sana kumfahamu jirani. Walikuwa wakihangaika sana na mapokeo ya dini. Sasa mwanasheria akasema jirani ni yule ambaye alimsaidia. Bwana asifiwe. Jirani ni yule ambaye amefanyeje? Amemsaidia. Kumbuka Wayahudi wanategemea kupata jibu la kwamba jirani yako labda hesabu nyumba hadi ifikie labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, au umbali labda wa mita 100 kutoka unapoishi kuzunguka za jamaa yako ya Wayahudi. Kwa hiyo wanategemea kupata jibu hilo, lakini jibu linalotoka ni kwamba mtu ambaye anahitaji, mtu yoyote ni muhimu jirani yako. Haijalishi ya kwamba huyu mtu anaishi umbali gani, mtu amekufikia katika hitaji lake, huyo mtu ni jirani yako, na hivyo anapaswa kumhudumia kama jinsi unavyojipenda nafsi yako. Msamaria alitimiza amri. Bwana asifiwe. Sasa Msamaria amri ilikuwa inasemaje?
Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote, lakini na jirani yako kama nafsi yako. Anasema usalama wetu katika neno la Mungu ni kuitimiza sheria yote. Msamaria ametimiza sheria yote katika sehemu zote. Alipomwona mhitaji alimpenda kama jinsi anavyojipenda yeye, na hivyo alikuwa tayari kutoa gharama zake zote kwa ajili ya kumhudumia. Huyu Msamaria alimwakilisha Kristo. Bwana asifiwe. Msamaria alimwakilisha Kristo na hivyo alimhudumia. Kwa sababu gani? Mwokozi wetu alionyesha upendo wetu ambao upendo wa binadamu hawezi kufikia. Tulipokuwa tumejeruhiwa karibu kufa, alituhurumia, hakupitia pembeni na kuacha bila msaada, bila tumaini, ili tuangamie. Hakubaki kwenye makao ya matakatifu yenye furaha ambapo alipendwa na majeshi yote ya mbinguni. Aliona haja yetu kuu. Bwana asifiwe. Yesu aliona haja yetu na aliona hitaji letu, na hivyo alikuwa tayari kuja kutufia. Ndivyo sasa Msamaria mwema anavyomwakilisha Kristo. Alivyomuona mtu ni mhitaji, yeye akafanya kazi kama Kristo. Wengi leo wanafanya makosa ya aina hiyo. Anasema wanagawa wajibu wao katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni yale mambo makubwa ambayo ni ya lazima na wanaongozwa na sheria. Lakini fungu la pili ambalo ni la kumpenda jirani yako kama nafsi yako linapuuzwa. Leo hii na sisi tuko katika sehemu hiyo, kama jinsi kuhani na Mlawi alivyopita. Huenda na sisi tupo katika sehemu hiyo. Tunaonekana tunampenda Mungu, lakini hatuwapendi jirani zetu. Na sisi huenda tunafanya makosa hayo. Hivyo tabia inaharibiwa na dini ya Kristo inatafsiriwa kinyume. Yaani badala ya kuelewa sasa dini ya Kikristo vizuri, sisi tunaitafsiri kivingine. Labda kwa kuona hawa watu kwamba sifai kuwahudumia, na hivyo hatuko tayari kuwahudumia watu wengine, huenda kwa sababu sio katika imani yetu, huenda labda wakati fulani waliwahi kutukosea, lakini hatuko tayari kuwahudumia. Anasema kwa kufanya hivyo sisi dini ya Kristo tumeitafsiri vibaya. Lakini huyu Msamaria alielewa dini ya Kikristo na hivyo alitimiza kusudi la Kristo. Ukweli mtakatifu unakuwa na mvuto kidogo sana duniani, ambapo ungeweka mvuto thabiti kupitia kwa huduma zetu. Kule kukiri dini ni muhimu, lakini ina uzito mdogo. Tunaweza kudai kuwa wafuasi wa Kristo, tunapewa kuamini kila ukweli wa neno la Mungu, lakini hili haliwezi kuwafaidia majirani zetu isipokuwa imani yetu imewekwa katika maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe. Yaani dini yetu itakuwa na manufaa kwa ajili ya watu wengine kama tutaiweka katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kama tutakiri ya kwamba tunampenda Kristo tena kwa nguvu zote na kwa akili zote na kwa roho yote, lakini hatujaliweka katika maisha yetu kwa kuwapenda na watu wengine, jambo hili halitakuwa na mvuto hata kwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo maana wakati mwingine kazi ya Mungu itakuwa ngumu, maana tutahitaji kuwahubiria watu wengine, lakini hao watu wanavyotuona hawaoni kanuni za Mungu katika maisha yetu. Hebu fikiria sasa, mtu aliyekuwa amepigwa, amelala njiani, Anasikia vishindo vya watu vinapita na anajitahidi kutazama, anaona mtu anapita, anamwangalia, halafu anaenda. Halafu fikiria siku moja aje amwambie ya kwamba Yesu anakupenda, alafu ulinganishe na mtu ambaye alimchukua akampeleka kwa matibabu na akapata matibabu, halafu akaenda akampa habari za Yesu anakupenda. Hivi ni nani ambaye ujumbe wa Yesu utapokelewa kwa moyo wote? Ni yupi kati ya hawa watu wawili? Bila shaka Msamaria ujumbe wake utapokelewa, tena itaonyesha ya kwamba alikuwa ameshachelewa, maana yule mtu alikuwa anatamani kumfahamu ni nani aliyenihudumia, na atakapokuwa amefika kumwelezea habari za Yesu atakuwa kama amechelewa kufikisha habari hizo. Lakini mimi ambaye nimepita kando, nitakapokuwa nimepeleka habari hizi, ataanza kufikiria na kuanza kunihoji maswali, na hivyo atanipa jibu la kwamba nenda, na mimi naendelea kujifikiria. Lakini kwa mtu ambaye amemhudumia na akajua hali yake, atakapokuwa amepokea ujumbe wa Yesu anampenda, itakuwa ni shangwe kwake na anatamani awe rafiki yake. Mwandishi anasema kielelezo kizuri kitakuwa na faida kubwa kwa ulimwengu kuliko utaalamu wowote. Kama maisha yetu yatakuwa ni kielelezo, kitakuwa na faida kubwa ukilinganisha na utaalamu tulionao wa maandiko. Bwana asifiwe. Tunaweza tukawa na utaalamu wa maandiko, lakini kama hautakuwa katika kielelezo, haitakuwa na faida kubwa kwa watu wanaohitaji kumuona Yesu. Huenda ni kweli tunafahamu Wakristo nini ambacho tunatakiwa tukifanye katika maisha yetu, lakini hatufanyi. Mwandishi anasema dini ya Injili ni Kristo maishani. Bwana asifiwe. Dini ya Injili ni Kristo maishani, ambayo ni kanuni hai inayotenda kazi. Muombe msomaji wetu afunue kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 26 hadi 27. Karibu kama utakuwa umepata. Naam.
Mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya. Neno Bwana anasema. Neno Bwana anasema, mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Naam.
Dini iliyo safi isiyotaka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ndiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elekeza. Mwandishi anasema kwamba ni neema ya Kristo iliyodhihirishwa katika tabia na kutekelezwa katika kazi zetu njema. Maana yake dini yetu iwe katika vitendo, lakini isiishie katika kufahamu na kuelewa, lakini bila kutenda. Maana kuna ambao walifahamu na wakajua ni nini iliwapasa kufanya, lakini hawakufanya. Na hivyo kwa mujibu wa maandiko hawakuitimiza sheria. Lakini yule aliyehitaji kuitimiza sheria ni kuiweka katika vitendo, kama jinsi Msamaria alivyokamilisha dini kuiweka katika vitendo, ndivyo ilivyo katika wito wetu leo. Tunaitwa kuweka dini yetu katika vitendo na isiishie katika kuwa wataalamu wa kulielewa neno kama jinsi lilivyoandikwa. Mwandishi anasema, na misingi hii ya Injili haiwezi kutengwa na nyanja yote ya maisha kwa vitendo. Bwana asifiwe.
Na kila sehemu ya maisha ya Kikristo na kazi ni lazima iwakilishwe maisha ya Kikristo. Mwandishi anasema na upendo ni msingi wa uchaji Mungu. Na upendo ni msingi wa uchaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hivyo yawezekana upendo imeonekana ni bidhaa ambayo ni adimu, sio kwa watu wa mataifa tu, lakini hata kwa Wakristo. Na hivyo msingi wa kumcha Mungu ni upendo. Ikiwa upendo ni bidhaa adimu, inapaswa inunuliwe kwa gharama yoyote ile, maana pasipokuwa na upendo hatutaweza kutimiliza kazi hii. Hautaweza kumpenda jirani kama nafsi yako kama hii bidhaa ya upendo haujainunua. Bwana asifiwe. Na hivyo tunaelekezwa kuwa na upendo, maana ndipo tutatimiza kazi ya kumpenda jirani kama nafsi yako. Mwisho, haiwezekani kwa moyo ambao ndani yake Kristo anakaa lakini kukawa hakuna upendo. Mwandishi anasema ya kwamba haiwezekani moyo ambao Kristo amekaa ndani yake alafu upendo usiwepo. Hii inamaanisha nini? Sisi tunajiita Wakristo, na ndiyo maana wanafunzi wa kwanza kuitwa Wakristo si kwa sababu ya jina, ila ni kwa sababu walichokuwa wakitenda. Wakasema hawa nao ni Wakristo, maana wanachokifanya ndivyo alivyokuwa anafanya nani? Kristo. Kwa hiyo sisi tunajiita Wakristo kwa sababu tunafanya mambo aliyotuelekeza nani? Kristo. Sasa mwandishi anasemaje? Haiwezekani moyo ambao Kristo amekaa alafu upendo ukakosekana. Hili ni swali ambalo tunapaswa tujiulize sisi wenyewe. Nitawezaje kuwa na ndani na Yesu ndani ya moyo wangu alafu nisimpende jirani, alafu nimchukie mtu, alafu nisiwe na upendo na mtu? Na kama bado ninamchukia mtu, kwa mujibu wa neno la Mungu hatujaitimiza sheria. Lakini mwandishi anasema ya kwamba wokovu wetu ni pale tutakapo tumeitimiza sheria katika sehemu zote mbili, katika kumpenda Mungu kwa nyanja zote, lakini na kumpenda jirani kama nafsi yako. Bwana asifiwe. Mchana wa leo ni wito ambao Yesu anatupatia, kwa sababu inaonekana ya kwamba tunahitaji wokovu. Ni kweli tunahitaji wokovu, lakini kama jinsi tunavyohitaji wokovu na tunaomba msamaha kila siku, ila sisi hatujawa tayari kuwasamehe watu wengine, hatujawa tayari kuwapenda watu wengine kama sisi tunavyojipenda. Hatujawa na upendo kuwaona watu wengine kama wahitaji. Na ndiyo maana Yesu anahitaji kutupatia sasa wakati mwingine kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Wakati ni sasa. Na ndiyo maana jana tulipokuwa tunajifunza kisa cha tajiri na masikini, kilituelekeza ya kwamba hatima ya maisha yetu inatengenezwa sasa. Hatuna wakati mwingine wa kutengeneza hatima ya maisha yetu. Vile unavyoishi leo ndivyo unavyotengeneza hatima ya maisha yako. Wakati ni sasa wa kuomba Mungu atupatie upendo. Wakati ni sasa wa kuomba Roho ya Mungu ikae ndani ya maisha yetu. Wakati ni sasa wa kuishi na Kristo ndani yetu. Wakati ni sasa wa kuiweka dini katika vitendo. Wangapi sasa wanasema ni ombi langu niiweke dini katika vitendo, nami ikanielekeze kuangalia watu wengine kama mimi ninavyojipenda. Ikiwa ni hitaji na ni ombi lako, tunapoenda kuomba mchana wa leo, simame kwa ajili ya maombi.
Tumesimama, kila mmoja atajioji katika nafsi yake, kwa sababu wokovu hauji kwa kuangalia. Sasa tuunganishe grupu tuone, ili akiwepo mmoja basi awe msamaha kwa ajili yako na wewe peke yako. Mimi ndio ninayejua udhaifu wangu, ni wapi ambapo sijatenda katika neno la Mungu, nami nahitaji kuomba msamaha. Tukiwa tumesimama, kila mmoja ainamishe uso wake, naye amweleze Yesu na kuomba msamaha, nami nitahitimisha kwa ombi. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako wamelisikia neno lako na kila mmoja amejiona kupungua, na hapa aliposimama anaomba msamaha na anahitaji kuwa na maisha mapya tena. Baba, roho hii inayoleta maombi kwako na kuomba ukaijaze uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ili anapoazimia sasa kuishi neno lake apate nguvu inayomuongoza kutoka katika neno lako, maana sisi wenyewe hatuwezi. Yawezekana anaomba msamaha kwa yale ambayo ametenda kwa siku za nyuma, na sasa anaomba Baba ukamsamehe. Nami ninaomba Baba yangu wa mbinguni, wasamehe watoto wako, nisamehe na mimi, tusamehe kanisa lako, nisamehe na wasamehe viongozi wa kanisa lako, tusaidie kukuona wewe, tufundishe dini ambayo umetuitia kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.